Mheshimiwa Rais wa Ghana, samahani, tunatambua kwamba Ghana ina miundombinu ya nishati ambayo imeendelea kwa sehemu kubwa, lakini pia tunajua kwamba uwekezaji huu wa ziada bado unahitajika ili kuweza kwenda mbali zaidi na kwa haraka zaidi, na tunajua kwamba hili ndio lengo kubwa ambalo limekuleta hapa Dar es Salaam, ambako kuna sababu nyingine nyingi ambazo zingekufanya uje hapa na kutia sahihi tangazo hili la Dar es Salaam au tamko la Dar es Salaam. Kwa dakika 3 tafadhali tuambie. Asante sana. Nimekuja hapa kwa kweli kuwapatia uzoefu wetu sisi kama Ghana, kwa sababu Ghana inawakilisha nini tunaweza kufanya na nini hatuwezi kufanya. Tumekuwa na chanya zetu na hasi zetu, na nitaomba nifanye haraka kuambia kwamba tunajitahidi katika kuhakikisha kila mtu afikie aweze kupata umeme. Kumekuwa kuna changamoto kadhaa. Tuna megawati kubwa nyingi ambazo tumeweza kuzipata na matumizi yetu ni megawati 4,000 na megawati 4,000 nyingine tunazisafirisha katika nchi nyingine za magharibi mwa Afrika. Tuna umeme pia wa maji na najua wengi pia wamesema hapa, wametaja bwawa ambalo tunalo katika nchi yetu, na huo ulikuwa ni mradi wa kwanza wa umeme wa maji katika bara la Afrika, na inatupatia karibu megawati 1,020, na tunaishi katika nchi ambayo tunadhani hatutaweza kufika mazingira ambako hatutakuwa na nishati, lakini bahati mbaya kwa sababu uchumi wetu na ulaji nishati unakuwa imefika hatua ambako bwawa letu ya Kosovo halikuweza kujitosheleza, kwa hiyo tukawa na changamoto au upungufu wa nishati. Kwa hiyo ikabidi tuanze umeme ukawa unawaka na kuzima na kukawa kuna kukatika kwa umeme kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo bwawa letu halikuweza kujitosheleza, na tukaamua sasa kwa nini tusiende katika umeme wa joto ardhi, na tuna kampuni yetu ya nchi ambayo inafanya kuzalisha umeme wa joto ardhi, lakini bado hakukuwa na uwekezaji wa kutosha katika eneo hili. Kwa hiyo ilibidi tuweze kutegemea wazalishaji binafsi, na tunao wengi sasa, na bado kuna kampuni ya taifa ya umeme ambayo bado na yenyewe inajitahidi katika upande wa joto ardhi ili kuweka ushindani. Lakini pia tumejaribu kuingia katika umeme, nishati jadidifu ambazo walau sera yetu inasema zinatakiwa kutoa 10% ya nishati inayozaliwa. Kwa sasa hivi tuna megawati kama 132 kutoka katika nishati jadidifu. Hii ni pungufu ya megawati 500 zinazohitajika. Kwa hiyo pia tumeamua kuwekeza katika nishati ya jua. Tumeamua pia kuangalia kuhusu gesi ambako tunazalisha karibu 80%, na hivyo tunatumia nishati ya gesi, tunatumia pia mafuta ambayo ni kama 20%. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kuzalisha gesi na umeme wa gesi 100%. Kuna maeneo mengi ambayo tunaendelea kuyafanyia uchunguzi, visima vingi vinavyoonyesha kuna nishati kubwa sana. Kwa hiyo ndani ya miaka kadhaa tunatarajia kwamba tutaweza kupata umeme wetu wote kutoka katika gesi na joto ardhi. Na hii ikitokea itamaanisha kwamba tutaweza kuwa na nishati kubwa sana inayopatikana kwa watu wetu. Tumekuwa na programu ya kuleta umeme nchini Ghana nzima na tumeweza kugusa nchi nzima. Sasa hivi 89% ya watu wa Ghana wana umeme. Ni karibu 10% tu ndio ambayo imebaki. Tunaamini kwamba mpaka mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefika 90%, na kwa sehemu kubwa ile iliyobaki ni jamii ambazo ziko mbali sana na gridi ya taifa, na hizi zina kuweza kufikisha umeme kwa watu hawa ni changamoto kubwa sana. Kwa tunataka kutafuta tatuzi za nje ya gridi ya taifa tukishirikiana na wabia ili kuweza kufikia jamii hizi. Tunajaribu kuanzisha mfuko wa nishati jadidifu ambazo zitasaidia upatikanaji wa tatuzi za nishati ya jua kwa nyumba na kaya na majengo ya umma na katika vijiji vilivyo mbali kabisa. Kwa tutaanzisha mfuko huu na tunaamua kuhamasisha rasilimali kutoka kwa wabia wa kimataifa na wabia wa ndani ya nchi. Tunatarajia kwamba tutaweza kupitia gesi tutaweza kuzalisha nishati ya kutosha kuhakikisha hatutumii tena kuni, na tutaweza kuwa na mfumo wa mzunguko ambao utakuwa ukibadilisha silinda kwa ajili ya jamii za vijijini na wanawake wa kijijini.
Mheshimiwa Rais, imebaki dakika moja. Vitu ambavyo nadhani hatutakiwi kuvifanya na Benki ya Dunia imetusaidia katika hivi. Moja, kuwa na kiwango kinachooana au kiwango wanifu. Lazima tuna viwango wanifu ambapo tunatia sahihi makubaliano, kwa sababu tayari sisi tuna mtambo unaitwa Mary wa miaka 5 tumemaliza, wakatupatia 100% ya umiliki wa mradi huu. Lakini kuna baadhi ya mikataba mingine ambayo tunajua itakaa miaka 10, 15, lazima tuendelee kulipa gharama za uendeshaji. Sasa Benki ya Dunia itaenda kutusaidia sisi katika kufanya mapitilio tena ya mikataba hii, kuona nini tunaweza tukafanya kuboresha. Lakini kitu cha mwisho ambacho nadhani ni kwamba lazima uhakikishe hatua ya mwisho unaimaliza vizuri, na kama una nchi ambako ni serikali ndio ambayo inatoa ufanisi na usimamizi wa nishati na vitu kama hivyo, kuna hasara kubwa sana zinajitokeza. Sasa sidhani kama unaweza ukapata hasara ya 42% na unaweza ukafanikiwa kwa mfano katika sekta binafsi. Kwa ndio maana sisi tunataka sekta binafsi iingie ili tuweze kuleta ufanisi unaoshindikana kupitia serikali. Lakini tunataka tuone namna gani tunaweza tukaongeza mfumo wenye ufanisi wa ununuzi ili nishati inayotolewa iwe ufanisi. Lakini unaweza ukakuta kwa mfano mradi hauna mafanikio, lakini bado taasisi za serikali zinanunua tu, na hapa hakuna ufanisi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunataka kukiboresha. Kwa hiyo japo kama serikali tunafanya kazi kubwa sana kwa upande wa Afrika Magharibi na tunaongoza, lakini tunadhani kuna umuhimu wa kushirikiana na asasi na taasisi binafsi kuepuka makosa na changamoto kama hizi. Asante sana.
Asante sana na hongera kwa kuwa rais kwa mara nyingine, rais wa Jamhuri ya Ghana. Natumaini kwamba mipango yako iko bayana na tunakutakia mafanikio mema. Tukisisitiza hapa kuhusu wazo lako la mfuko kwa ajili ya nishati jadidifu, sasa kwa ajili ya kujielekeza katika ufanisi na kudhibiti umeme unaopotea. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba sasa tuje kwako Mheshimiwa Mohamed G.S. Barrow, makamu wa rais unayemwakilisha Mheshimiwa Adama Barrow, rais wa Gambia. Naomba nikuulize swali. Gambia ina kiwango kikubwa sana cha rasilimali hasasa kwenye eneo la nishati jadidifu, lakini kwa bahati mbaya sehemu kubwa ya nchi yako inanunua umeme unaotokana na nishati kisukuku kutoka nchi nyingine. Nchi yako inaahidi kitu gani katika mkutano huu wa Dar es Salaam wa nishati wa Afrika? Asante sana waheshimiwa marais, naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwenyeji wa mkutano wetu na washirika wengine kama ya Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki ya Dunia. Sisi Gambia tumedhamiria kubadilisha sekta ya nishati. Malengo yetu ni makubwa, lakini tunaamini yanatekelezeka. Kwa mwaka tuna malengo ya awali hadi kufikia mwaka 2025. Tunaamini kwamba tutakuwa na mchanganyiko wa vyanzo vya umeme. 60% tunataka vyanzo vya umeme hadi kufika mwaka 2030 utokane na vyanzo safi na salama vya nishati. Kwa msaada wa Umoja wa Ulaya na Benki ya Maendeleo ya Afrika, tunatarajia Gambia kuendeleza miradi iliyopo kwa ajili ya kufikisha 90% mwezi Juni 2025, kuongeza bajeti ya nishati. 10% ya nchi itakayokuwa imebakia tunatarajia kufikia kaya 18,000 na tunahitaji fedha zaidi kama dola bilioni 17 kwa ajili ya kuwekeza kwenye umeme. Lakini pia tunahitaji kuboresha miundombinu ya usambazaji wa umeme, kuwa na njia ya umeme ya kilomita zaidi ya 200, zaidi ya kilomita 200. Lakini tunatarajia pia kuwa na dola zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kuwa na mchanganyiko wa vyanzo vya umeme, na hii yote inahitaji rasilimali za kutosha. Tuna Wakati wa ahadi yetu ya COP 28 tuliahidi kuwa na vyanzo mbalimbali vya umeme, na kutokana na hilo Gambia imechukua hatua mbalimbali za kuwa na mradi wa megawati 23 kutokana na umeme wa jua, lakini tunatarajia kuwa na megawati 150. Kati ya hizo tayari megawati 50 zitazalishwa na wazalishaji binafsi. Lakini pia tunatarajia kutumia mifuko ya mikopo pamoja na dhamana kuwekeza katika uzalishaji wa umeme. Tunashukuru wadau wa kimaendeleo kwa ajili ya kuzalisha zaidi umeme. Mkutano huu unatuwezesha kuwa na majadiliano zaidi na wadau wengine kwa ajili ya kupata fedha zaidi, na hii itatuwezesha kuwa na suluhisho ya kudumu kwa masuala yetu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Naomba sasa nikuombe Rais wa Ethiopia. Ethiopia, wewe ni kiongozi na nchi yako ni kiongozi wa uzalishaji wa umeme, lakini nchi yako ina changamoto nyingi sana zinazokwamisha kunufaika na uwepo wa nishati ya umeme ambayo umekuwa mkizalisha. Mna malengo gani ya kutumia au ya kuvuna umeme pia kutokana na nishati ya jua na vyanzo vingine? Asante sana. Ni changamoto kwangu mimi kuzungumza kwa dakika 3, hasa viongozi kama na nitajitahidi kwa pendekezo lako. Kuna uhuru, kuna mamlaka ya kiurahisi ya kuweza kuvuka maagizo. Tafadhali endelea. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, pamoja na Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika na taasisi ya Rockefeller kwa kushirikiana kuandaa mkutano huu muhimu sana. Hakuna wakati mwingine ambao ungefaa kwa majadiliano kama haya kama wakati huu wa sasa kwa ajili ya kujadili changamoto zetu na kupata suluhisho kwa changamoto hizi zinazokabili Afrika. Naomba nieleze uzoefu wa Ethiopia kuhusiana na swali lako ambalo umeniuliza hapo awali. Kwa kiasi fulani ni uzoefu, lakini ni mchakato unaoendelea. Ethiopia kwa sasa, kama ilivyoelezwa hapo awali, Ethiopia ina vyanzo vingi sana vya nishati safi, na kwa kutambua uwepo wa sera ya nishati na ambayo inaongelea kuhusu mchanganyiko wa matumizi ya nishati inayotokana na vyanzo vya maji, nishati inayotokana na upepo, lakini pia nishati inayotokana na geothermal. Imekuwa ni geothermal ni joto ardhi. Kwa hiyo tumechukua hatua mbalimbali za uzalishaji, za ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya kusambaza umeme. Au nchi yetu sasa inao uwezo wa kuzalisha megawatts 6,000 na sisi tunalenga kuzalisha megawatts 13,000 hadi 2028. Nilivyokuwa kijana nilikuwa mhandisi wa umeme. Nilivyokuwa chuo kikuu nilisimamia kituo kimoja kikubwa sana cha kusambaza umeme ambacho uwezo mkubwa ulikuwa ni megawatts 100, na hii ni miaka kadhaa huko nyuma, na tangu wakati huo hadi sasa hicho ni kiwango kikubwa cha umeme ambacho tulitarajia kwamba huo ni uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya milioni 30. Na sasa hivi tuna sera, tumeweza kuzalisha megawatts 6,000 na tunatarajia kuongeza megawatts 7,000 nyingine kwa kipindi cha miaka michache ijayo. Tunauza pia tunauza umeme Djibouti, Kenya, Sudani, na sasa hivi tumejipanga kuuza umeme Tanzania, na tunatarajia kuanza na tunashukuru kwa ushirikiano na Mheshimiwa Rais. Tunatarajia pia kwenda kuuza umeme Sudani ya Kusini, na tunapanga kutua za awali, labda tunatumaini kupata ushirikiano wenu katika hili. Tumeshaandaa mpango kabambe wa kufikia nchi mbalimbali za Afrika kwa kupitia mipango ya muunganishaji wa umeme wa kikanda. Lakini msingi wa mpango wetu huu ni ushiriki wa wananchi wote katika utekelezaji wa mipango hii, na hii inathibitisha kwamba hatua hizi zinaonyesha kwamba ni jambo la muhimu kutafuta fedha kutoka kiwemo mbinu za kiubunifu ambazo ni za muhimu sana. Uzoefu tulionao kutokana na bwawa kubwa ambalo ni kubwa zaidi lililotupa mafanikio makubwa sana katika uzalishaji wa umeme wa maji, na hii inaonyesha umuhimu wa ushirikishwaji wa jamii nzima katika miradi hii. Na huo ni mradi wa bilioni 5 za Marekani, na mradi huu dola bilioni 1 kati ya hizo dola bilioni 5 ni mchango kutoka kwa jamii, na huo ni mchango wa msingi sana, hasa tunapofanikiwa kuiunganisha jamii kuweza kuchangia na kuunga mkono jitihada na programu za serikali. Wakati tukiwa tunatambua mafanikio ambayo tumeyapata katika kupanua wigo wa upatikanaji wa umeme, bado tuna changamoto kubwa za msingi ambazo tunapaswa kuzitatua. Mbali na mafanikio tuliyoyapata ya kufikisha 54% ya kuwafikia wananchi, lakini bado zaidi karibia 50% bado ambao ni kama watu milioni 60 hawana umeme. Na bahati mbaya tukiangalia mikakati ya umeme kwenye Umoja wa Mataifa utaona kwa mfano dadangu Damirelo nilizungumza naye mwaka 2018, nilizungumza naye kwamba upatikanaji wa umeme kwa watu wote bado ni ndoto isiyofikirika kwa nchi nyingi, lakini kwa sasa tumefikia katika ngazi hii ya kuweza kuvutia mashirika ya fedha ya kimataifa na mashirika ya kiutu. Yametudhihirishia kwamba ni jambo hili linawezekana na sio kwamba ni ndoto, na ndio maana ninaweza kulitaja hilo kwa kujiamini. Hata hivyo, kuweza kushughulikia au kulitatua tatizo hili, tunayo mipango ya ndani ya nchi ya kufikia umeme kwa wote mwaka 2028, ambapo tunatarajia kufikia kaya milioni 3.4 mwaka 2028, na hili linahitaji uwekezaji mkubwa wa dola bilioni 1.8 za Kimarekani ambayo itafikia kwa kipindi cha miaka 4 hadi 5 tutahitaji kama dola bilioni 10 kwa ajili ya kulifikia hili. Na hii tunahitaji pia njia za usafirishaji wa umeme za msongo mkubwa na msongo wa kati, na haya yote ni ya msingi kuhakikisha kwamba tunakuwepo na usambazaji endelevu wa umeme. Mambo ahadi tatu za msingi. La kwanza, hatujaweza kuandaa sera madhubuti, lakini pia hatujaweza kuanzisha misingi bora kwa taasisi zetu kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na utekelezaji madhubuti na wenye mafanikio wa sera hizi. Lakini jambo la pili, tumesha tengeneza mazingira wezeshi ya ushiriki wa sekta binafsi kama sehemu ya kuvutia uwekezaji wa sekta binafsi. Kwa hiyo tumetengeneza sera muhimu na za kuvutia sekta binafsi kuweza kuchangia katika uzalishaji binafsi wa umeme.
Njia ambayo tutakayoitumia ni kwamba tutakuwa tunaongozwa na kanuni ya kuweka uwiano wa kwamba lazima kuwepo na unafuu na ufanisi na uhakika wa umeme. Tunaweza kuwa na mradi wa dola bilioni 4. Je, hilo tunatakiwa kuangalia tukitumia pesa hizo, je, kutakuwa na tija? Tunatakiwa kuiangalia masuala haya, ni kwamba upatikanaji huu wa umeme lazima pia uwe nafuu, lakini pia tunayafanya haya kwa kushirikiana kwa karibu na wadau ambao nimeeleza hapo awali, ambao ni wadau wa kimaendeleo, ikiwemo Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, pamoja na taasisi nyingine za kimataifa na mashirika ya kibinadamu. Njia hii ya kimkakati inaweza kutuwezesha mafanikio. Tumeshafanya hivyo na Benki ya Maendeleo ya Afrika, sio tu kwa miradi ya umeme, lakini pia kwa miradi mingine, na hivyo tunatarajia kwamba kwa mfano hatukuwahi kufikiria kuhusu mashamba ya ngano. Tulijaribu kwenye miradi kama hiyo, tulifanikiwa kuwa na uzalishaji mkubwa sana wa zao hili, ambapo ilikuwa karibia tani milioni 170,000 ambazo na hii ni tulifanikiwa kutokana na ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kuhitimisha hotuba yangu ni kwamba ili ajenda kama hii ya 300 pamoja na jitihada nyingine zote hizi zinalenga kuwezesha utekelezaji wa ajenda yetu ya kitaifa ya nishati. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Ethiopia. Na hakuna shaka kwamba nchi yako itaongeza uwezo wa uzalishaji wa umeme kutoka megawatts 6,000 hadi megawatts 13,000, na umetueleza mlivyofanya kwa miaka iliyopita kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, na tunaamini mtafanikiwa katika hilo. Asante. Umeongelea kuhusu kunufaika na ushirikiano wa kikanda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaimarisha muunganiko wa kikanda pamoja na nchi nyingine. Na tunapoendelea, naomba nieleze kwamba kumekuwepo na jitihada nyingi za kuwekeza kwenye nishati, lakini hakuna jambo jingine lolote kama hili, kwa kuwaweka pamoja washirika mbalimbali kuweza kuunganisha pamoja jitihada hizi kupata rasilimali mbali. Waheshimiwa wote mliopo kwenye jopo hili nawashukuru. Naomba tuende sasa kwa Mheshimiwa Amina Nabbanja, Waziri Mkuu, akimwakilisha Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Karibu sana. Uganda ina vyanzo, ina rasilimali nyingi za nishati jadidifu, lakini masuala ya nishati imekuwa ni changamoto. Ni miradi ipi ambayo Uganda inaweza ikaanzisha kwa ajili ya kuweza kukabiliana na uhaba wa nishati, kuboresha maisha ya watu? Asante sana. Asante sana waheshimiwa mabibi na mabwana. Naomba kufikisha salamu na matashi mema kutoka kwa Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Amenipa hotuba yake aliyoiandika yeye mwenyewe. Naomba mniruhusu nisome ili kila mmoja aweze kunufaika na kile ambacho mzee huyu amekiandika. Ninakuomba tafadhali. Inasomeka: wa Mheshimiwa Dr. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, mabibi na mabwana, Ninaomba kuwasilisha salamu zangu kwa niaba ya serikali na watu wa Uganda. Ni heshima na taadhima kubwa kwangu kuwahutubieni katika mkutano huu wa kuendeleza jitihada za nishati ya Afrika kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya nishati. Hapa kwetu Uganda kuna neno la Kinyankole linalosema omshokoro. Maana yake ni uroto ni kwa Kiswahili. Na kwa Kiswahili tunaweza kusema uboho au uroto. Unapopata ugonjwa wa kuathiri uboho ambao ni kansa inayoitwa leukemia, kwa hiyo uwezekano wa kupona ni mdogo. Kwa hiyo leukemia ni gharama za umeme, reli, pamoja na gharama na ajira, pamoja na amani na usalama, ambapo gharama ya umeme kwa uniti moja na usafirishaji ni kubwa. Kwa vyovyote vile gharama za uzalishaji zitapungua na hivyo kuongezeka kwa faida. Ni jambo lisilokwepeka kwa viongozi kupuuza, ni jambo la ajabu kwa viongozi kupuuza uwekezaji katika nishati, reli na usafirishaji. Hakuna mwekezaji yoyote anaweza kunufaika kuwekeza katika uchumi ambao atapata hasara. Na tiba kwa kukosekana kwa maendeleo Afrika ni kuongeza thamani kwa mazao ghafi tunayoyazalisha pamoja na ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo ipo haja ya kuongeza upatikanaji wa umeme nafuu kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa viwanda na kulinda mazingira yetu. Uganda ipo kwenye safari ya kupunguza gharama za umeme kwa matumizi ya viwandani kutoka dola 0.5 kwa kilowatt, na hii inachochea ujenzi wa viwanda na kuvutia wawekezaji na kutengeneza ajira kwa watu wetu. Ni kuongeza upatikanaji wa umeme na matumizi ya nishati kwanza kwa njia ya kuongeza upatikanaji wa umeme na matumizi ya umeme, lakini jambo la pili kuongeza uzalishaji na kujenga miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme na kuhakikisha kwamba tunapata megawati 2500 hadi mwaka 2040 kwa kupitia sera ya mchanganyiko wa vyanzo mbalimbali vya umeme kama vile umeme wa maji, wa nyuklia na umeme wa joto ardhi na kadhalika. Ni pamoja na matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini pia kuhimiza matumizi ya umeme sanifu pamoja na teknolojia kwa ajili ya mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba wadau wetu wa kimaendeleo wamewekeza zaidi katika mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya kupunguza gharama za uzalishaji. Na hata hivyo, Afrika tukifanya hivyo itaweza kufanikiwa na kuwa shindani kwenye masoko ya kimataifa. Swala la mitaji swala la upatikanaji wa fedha ni changamoto kwa nchi zinazoendelea kutekeleza ajenda zao za kimaendeleo. Na hii ndio sababu ya nchi nyingi za Kiafrika zinavutiwa na China, kwa sababu China iko tayari kufadhili miradi hii muhimu. Na washukuru Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na mashirika mengine kwa misaada wanayoitoa kwa Uganda na chumi mbalimbali za Kiafrika kwa ujumla. Ninayo furaha ahadi zenu kuisaidia nchi za Kiafrika kufanikisha lengo hili la upatikanaji wa umeme ili tuweze kuhakikisha kwamba umeme ni rahisi na nafuu kwa ajili ya kuchochea maendeleo. Sekta binafsi hasa wale sekta binafsi inayolenga kupata faida kubwa zisiruhusiwe katika kuandaa miradi ya reli na umeme. Miradi hii ifanywe na serikali kwa kupitia ushirikiano wa sekta umma na sekta binafsi. Kwa kuhitimisha, serikali ya Uganda imelenga kutenga bilioni 1 Kwa ajili ya kuharakisha miradi ya umeme kwa kuendana na mpango wa maendeleo wa taifa, kwa kuendana na dira ya 20 ajenda ya 300 ya Afrika, na hivyo tunahitaji misaada ya haraka ya kifedha kutoka kwenu wadau wa kimaendeleo. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi General Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda. Asante sana, asante sana kwa kutupa taarifa hii. Mheshimiwa Mariam Chabi Salata ambaye ni makamu mwenyekiti, makamu wa rais wa Benin, tuna furaha kuwa pamoja nawe hapa Dar es Salaam. Nadhani nchi yako kabiliana na changamoto za miundombinu ya usambazaji wa umeme, na ni mabadiliko gani ambayo serikali ya Benin inatarajia kuyafanya kwa ajili ya kutatua changamoto hizi? Kwa nini Benin imeamua kuja hapa kusaini azimio la Dar es Salaam na kuwa sehemu ya ajenda ya 300? Mbali na muda mfupi niliopewa, ningependa kushukuru napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa kutukaribisha na kuhakikisha kwamba mkutano huu unaenda salama. Sisi Benin tunayo changamoto. Sisi ni nchi ndogo, haijulikana sana, iko karibu na Nigeria, lakini haiko mbali sana na Ghana.
Ghana, Benin ni nchi ndogo, kwa hiyo tatizo letu ni kwamba hatuonekani. Kwa hiyo sio mwonekano tu wa kijiografia, lakini kwa miongo mbalimbali tuliomba msaada kutoka Ghana na Nigeria. Hatukuweza kuzalisha umeme wetu wenyewe, na 50% ya uzalishaji ulikuwa ukitoka Ghana na Nigeria. Hata hivyo, tangu 2016, tangu tulipotekeleza malengo makubwa na kutaka kuonekana duniani, tumeweza kujipanga kuzalisha umeme ili tuweze kuondokana na utegemezi. Bado hatujafikia malengo yetu, lakini kukatika kwa umeme kumepungua. Wakati mwingine tulikuwa na tunakosa umeme kwa wiki au siku kadhaa, lakini sasa hivi kutokana na ushirikiano kati ya Benin, Ghana na Nigeria, tunazalisha 50% ya umeme wetu wenyewe na tukapata 50% kutoka kwa majirani zetu. Sasa tunaweza kutosheleza mahitaji yetu katika maeneo ya mijini kwa 70% na 35 vijijini. Kuna umeme wa jua, umeme wa joto ardhi, lakini umeme wa maji pia, lakini bado kiasi chake hakitoshi. Ili tuwapate wawekezaji, kwa sababu hatuna rasilimali fedha za kutosha. Kwa hiyo tumetekeleza hatua mbalimbali ili kurahisisha upatikanaji wa umeme, na tuna mkakati wa tuna sera ya maendeleo ya nishati jadidifu, tuna mkakati wa kusambaza umeme, lakini pia na mifumo ya udhibiti wa shughuli za nishati ya umeme ili kurahisisha usambazaji wa umeme vijijini. Lakini pia tunaangalia umeme wa bei nafuu ili watu wengi waweze kupata umeme. Kwa hiyo mbali na miradi hiyo, tunafanya kazi na nchi nyingine ili na mitandao ya kikanda ya umeme, na tumeweka mfumo wa soko la umeme kwa kutumia mifumo yetu ya sheria.
hasa kwa kurekebisha sheria za makampuni madogo madogo ili wawekezaji wengine wavutiwe kuja kutusaidia. Ni eneo lenye usalama, lakini pia hali ya hewa inaruhusu. Kwa hiyo tunaendelea sasa hivi kuonekana kimataifa, na sasa hivi tunajaribu kuondokana na utamaduni wa utegemezi. Najua kuna wawekezaji hapa katika ukumbi huu, lakini ningependa kusema kwamba mazingira ya uwekezaji ni mazuri. Kuna mageuzi mbalimbali yanaendelea. Kwa hiyo sisi ni eneo zuri la uwekezaji. Tunaye kiongozi wetu ambaye anaelewa ugumu wa kufanya biashara nchini na kuna mifumo ya kuwasaidia. Kwa hiyo ndani ya siku moja au mbili unaweza tayari kusajili kampuni yako. Kwa hiyo tuna mifumo ambayo inaruhusu kuwaajiri watu, na kama una mwajiri ambaye hawezi kukidhi mahitaji yako kama mwajiri, unaweza kubadilisha. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwenda kuwekeza. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Miriam Chavilatoni. Ulisema wakati unaanza kwamba kusema kwamba Benini ikitajwa watu wanasema iko wapi. Ninaweza kukuonyesha kwamba kwa sababu mbalimbali nzuri chini ya uongozi wa Tera, Benini inaanza kujulikana katika mawanda ya kibiashara ya kimataifa. Kwa hiyo hongera sana kwa Mheshimiwa Rais na hongera kwako kwa kazi kubwa mnayofanya katika mwelekeo huu, lakini pia na fursa zilizopo. Sasa tunamkaribisha Emmanuel Nsua, Waziri Mkuu akimwakilisha Mheshimiwa Nguema, Rais wa Jamhuri ya Equatorial Guinea.
Katika asilimia 66 ya ufikiwaji wa nishati katika nchi yako ni sehemu kubwa sana ya mafanikio kwa nchi nyingi za Afrika, lakini inategemea kwa sehemu kubwa upatikanaji wa mafuta na gesi. Sioni mwisho ulipo, samahani sana. Asante sana kwa marekebisho. Ni umbali mkubwa mimi kukuona hapa nilipo, samahani sana kwa upande wangu. Tutaenda nchi ya Ivory au Cote d'Ivoire, na hivyo nitamruhusu mwenzangu sasa aweze kutuongoza kutokea upande ule. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapenda kukuuliza swali langu mahususi kabisa, sio kwa sababu mimi ninatoka nchi hiyo hiyo, lakini nataka tuzungumzie kuhusu nishati katika nchi ya Cote d'Ivoire. Najua kuna jitihada zimechukuliwa za viwango vikubwa sana za kila siku, hasa kwa upande wa Abidjan. Ulipoamua kuchukua uamuzi wa kuja hapa Dar es Salaam na kushiriki katika jukwaa hili kwa ajili ya nishati hapa Afrika, ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu tunataka watu milioni 300 waweze kufikia umeme. Je, una lengo gani? Nini lengo lako ni lini hasa? Umesema kitu gani au umewaza kitu gani kuja hapa kwa ajili ya nchi yako? Asante sana, tumekuja hapa kwa ajili ya malengo makubwa matatu. La kwanza ni kushiriki uzoefu wetu wa nishati na nchi nyingine za Afrika na nchi nyingine za ulimwengu huu. Na lengo la pili ni kuweza kufahamu wengine na kufahamu fursa tulizonazo katika nchi yetu ya Cote d'Ivoire. Na lengo la tatu ni kuleta pendekezo na ahadi. Ili tuweze kufikia malengo haya matatu, nataka kusema kwanza kwamba rais wa nchi yetu Alassane Ouattara ameweka fedha. Cha kwanza ambacho amekifanya kwa ajili ya umeme ni kuhakikisha kwamba mpaka eneo lote la nchi yetu kwa asilimia 94 linapata umeme. Na cha pili nachotaka kusema ni kwamba kiwango cha kuunganisha nchi kimeongezeka na kuwa kikubwa.
Na ili tuweze kufanikiwa, tumekuwa tukitumia huu mfumo unaitwa Electricity Affordable Connection, ambayo ni program yenye dola milioni 1.5 ambako jamii nzima ina uwezo wa kupata umeme, na tumeweza kulifanya hili kwa kupata msaada kutoka AfDB na Benki ya Dunia, na ninapenda kuwashukuru sana. Chini ya nguzo hizi kubwa mbili tumeweza kufikia kiwango kikubwa cha megawati zinazozalishwa na tumeweza kupata 30% ya uwekezaji kutoka katika serikali na 70% kutoka sekta binafsi. Kwa ajili ya wawekezaji binafsi, Cote d'Ivoire ni nchi ya fursa nyingi sana katika eneo la umeme. Ili kuweza kuelewa kwa nini ni ardhi au nchi ya fursa, nataka kusema kwamba kuna vitu tofauti tofauti lazima uviangalie. Kuna maji, kuna gesi namba 2, namba 3 kuna kaboni, namba 4 una nishati ya jua na pia tuna nishati inayotokana na upepo. Kwa hiyo una fursa nyingi sana Ivoria, na ninapenda kuongeza kwamba bado tuna biomass kubwa, tuna kilimo kikubwa sana na utajiri wa kilimo ambao una kuwa chanzo kikubwa sana cha nishati ya umeme. Kwa hiyo katika nchi yetu nadhani tuna vyanzo 5 au 6 vya nishati ya umeme. Pendekezo ambalo tunataka kulileta kwa AfDB na Benki ya Dunia ni hili lifuatalo. Mheshimiwa Rais ameomba ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika na taasisi ya Rockefeller kwa fursa iliyopatikana ya sisi kukutana hapa. Tunahitaji kuwa na dirisha la kupata mikopo yenye riba nafuu pamoja na mikopo inayochukua muda mrefu kulipwa. Lengo, changamoto ya kutokuwa na umeme au matokeo ya kutokuwa na umeme ni magumu sana. Pendekezo la pili ni kwamba tunapoangalia katika fursa ambazo zinazotokana na umeme wa maji na biomass, tunahitaji utaalamu wa kiufundi kwa ajili ya utafiti na maendeleo, na hili linaweza kufanyika katika muundo wa makubaliano au mashirikiano ya kimataifa. Sisi tumekuwa tukifungua tenda na tutakuwa tukifungua zabuni nyingine mwezi ujao ili tuweze kupata megawati 200 za uunganishwaji katika bei nafuu yenye ushindani. Na pendekezo la tatu ni kwamba tunatamani kurahisisha uzalishaji wa kwetu sisi wenyewe ili tuweze kuunganisha jamii ya watu wetu kwa umeme. Tuko hapa Dar es Salaam kuwapatia uzoefu wetu mwenyekiti, na kuwaambia wawekezaji kwamba Cote d'Ivoire ni nchi ya fursa, ni nchi ya ukarimu. Tunatoa umeme kwa baadhi ya nchi zinazotuzunguka na tunataka kuendelea kufanya hivi kwa kiwango cha bei nafuu inayovumilika na kuhakikisha kwamba umeme unaendesha mageuzi ya kiuchumi, kijamii katika nchi yetu. Huo ndio ujumbe kutoka kwa Alassane Ouattara, rais wetu. Asante Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante AfDB, asante Benki ya Dunia, asante taasisi ya Rockefeller. Mnakaribishwa sana Ivory ambayo ni nchi nzuri sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wasilisho lako ambalo limepangiliwa kweli, kwa sababu ulikuwa na nukta ya kwanza, ya pili, ya tatu, na umekuja hapa kujitambulisha na kufanya ujulikane, na nadhani wanajopo kutoka Benin walikuja kuonesha kutaka Benin ifahamike. Na sasa ninataka kwenda kwa waziri mkuu wa nchi ya Niger ambaye anamwakilisha rais wa nchi yake. Nini ni lengo la wewe kuwa hapa? Tunatambua kwamba nchi yako ya Niger ina utajiri wa vyanzo tofauti vya umeme, lakini ninatamani kufahamu kwa nini umeamua kuja hapa na kutoa ahadi. Asante sana.
Nilitaka kusoma lakini nimeamua kuacha kwa sababu ya muda, kwa hiyo nitajaribu kutoa muhtasari. Mheshimiwa Rais Adesina amesema unaweza ukachukua muda wako, lakini Niger ni nchi inayoonekana leo kwa sababu ni nchi inayoishi katika nyakati za upekee. Ni nchi ambayo ilikuwa ikisafirisha kiwango kikubwa cha madini ya uranium na ilikuwa inalisha mitambo mikubwa ya umeme, na pia ni nchi inayozalisha mafuta na kusafirisha. Tuna kiwango kikubwa pia cha gesi katika nchi yetu na makaa ya mawe, na tuna kiwango kikubwa sana cha madini haya. Ni nchi ambayo imegundua madini ya lithiamu pia na bidhaa hizi kwa ajili ya kuzalisha umeme. Lakini leo tunapozungumza hatujaweza kufikia mahitaji yetu yote. Kile tunachopata kutoka au tunachotumia kama umeme kinatoka nje ya nchi, na kama mnavyofahamu kumekuwa na mabadiliko ya uongozi tarehe 26 Julai 2023, na kulikuwa na changamoto za kijamii, kiuchumi katika nchi yetu na ambazo zilitokea kwa sababu ya mageuzi haya ya serikali, na hivyo rais wetu Abdourahamane Tiani ndiye kiongozi, na tunaamua kuchukua sasa mustakabali wa nchi yetu katika mikono yetu. Hatuna uwezo wa kuzalisha uranium nyingi sana kwa sasa, alafu bado eti tuendelee kutegemea nishati kwa nchi nyingine. Tunataka kusema vitu viwili hapa vikubwa kwenu ninyi nyote leo. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa kupokea ujumbe huu kutoka kwa Rais wa Niger, Daktari Adesina na mke wake, Rais wa Benki ya Dunia na Rais wa taasisi ya Rockefeller wanatakiwa kusikia ujumbe huu pia kwamba Niger ina rasilimali zote kwa ajili ya nishati, na tunafahamu kwamba taasisi hizi zinagharamia na kufadhili nchi katika sekta ya nishati. Hivyo tuna fursa kadhaa ukiachana na rasilimali tuna rasilimali za kutosha zinazohitajika kwa ajili ya upande huu wa nishati ambazo hatuna umeme unakatika. Lakini tuna rasilimali, kwa mfano mto wa Niger ambao ni mto mrefu sana. Sisi ni nchi ya jangwa, lakini tuna upepo mwingi sana. Tuna rasilimali mahususi ambazo zinaweza kuvutia nchi wanachama kuja kuwekeza, na tuna pia wabia wa kifedha na wa kiufundi ambao wanakuja katika nchi yetu, na tuna fursa tofauti tofauti kwa wawekezaji tofauti tofauti, sekta binafsi, wawekezaji. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kuitangaza Niger. Tunathamini sana mchango wenu ninyi nyote, tuna furaha sana kuwa hapa na tunathamini sana nishati ya kijani. Umesema kwamba niseme kwa ufupi na ninaomba niishie hapa. Asante sana. Asante sana mheshimiwa kwa mawazo bora ambayo umeyaleta mezani hapa, wewe binafsi, lakini pia kwa umoja wetu katika jopo hili la tatu. Tutakuwa na badiliko fupi sasa kwa dakika chache zinazokuja, lakini tunataka kusema kwamba asante sana kwa waheshimiwa ninyi wakuu wa nchi na serikali na wajumbe ambao mmeleta nia thabiti katika mkutano huu mkubwa na mjadala huu muhimu. Kwa kweli mioyo yetu imeguswa na imevutiwa sana na kuchechemshwa katika nia yetu ya kugusa watu milioni 300 ambao hawako hapa, lakini maisha yao yataguswa na ahadi ambazo mmezitoa hapa. Mimi ninapenda huwa ninasema kwamba uongozi wenye njozi ni uongozi ambao una uwezo wa kugusa kesho kabla ya kesho haijafika, na uwezo wa kugusa mustakabali huo leo. Nadhani uwepo wenu hapa ni ishara ya wazi kwamba mnataka kuleta mbadala wa mustakabali wenye nafuu kwa mamilioni ya Waafrika. Tunawashukuru sana waheshimiwa marais kwa kile ambacho mmeweza kukifanya. Tunawatakia baraka za Mungu na mafanikio makubwa sana. Asanteni sana.
Wakati wakiendelea kupata picha, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Maria Manuel Lucas, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kutoka Jamhuri ya Msumbiji, akimwakilisha mkuu wa nchi ya Msumbiji. Asante sana kwa kuwepo pamoja nasi.
Madame la Présidente de la République unie de Tanzanie, chère Samia, cher Adjé, chère Adesina, Mesdames et Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, Mesdames et Messieurs les ministres, chers amis, toutes et tous engagés pour l'accès à l'énergie en Afrique, je suis très heureux de m'adresser à vous aujourd'hui à l'occasion du sommet sur l'énergie en Afrique qui vous réunit à Dar es Salaam.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Adesina, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, waheshimiwa mawaziri, ndugu marafiki, wote ambao mmejizatiti kwa ajili ya nishati Afrika. Nina furaha sana kuzungumza nanyi leo kwenye mkutano huu kwa ajili ya nishati hapa Dar es Salaam.
Près de 600 millions de femmes et d'hommes, d'enfants, n'ont toujours pas accès à l'électricité sur le continent africain, en Afrique subsaharienne plus particulièrement, ce qui est à la fois un défi de développement, mais également une injustice majeure.
Zaidi ya watu milioni 600 na wanawake, watoto sio tu hawana umeme ndani ya bara la Afrika, hasa chini ya jangwa la Sahara. Hiyo ni changamoto kubwa ya maendeleo, lakini hii sio haki kabisa, na tunajua kwamba bila kuwa na nishati ya kuaminika na safi, haiwezekani kuwa na ukuaji wa uchumi ambao ni endelevu, wala kuboresha afya, wala kuendeleza elimu.
Et nous le savons tous, sans énergie fiable, propre, il est impossible de construire une croissance économique durable, de créer des emplois, d'améliorer la santé, de favoriser l'éducation. Par ailleurs, seule une énergie fiable et propre permet aussi qu'aucun pays n'ait à choisir entre la lutte contre la pauvreté et la préservation de la planète, ce qui est bien le mot d'ordre de la communauté des 4 P que nous avons créé ensemble en juin 2023 et qui rassemble aujourd'hui 70 pays, dont 30 pays d'Afrique.
Kwa kuwepo kwa nishati ya maendeleo, kwa hiyo kuwa na nishati hakuna cha kuchagua. Ili kupambana na umaskini ni lazima kuwa na nishati. Mwaka 2023 sasa hivi tuna nchi 10 ndani ya Afrika.
L'initiative Mission 300, portée par la Banque mondiale et la Banque africaine de développement, avec le soutien de la Fondation Rockefeller et de la Global Energy Alliance for People and Planet, s'attaque courageusement à ce défi.
Ajenda 300 ambayo imeanzishwa kwa ushirikiano wa Benki ya Afrika na Benki ya Dunia na Rockefeller. Hii
Connecter 300 millions de personnes supplémentaires d'ici 2030.
ni suluhisho kwa changamoto hii. Itawaunganisha watu milioni 300 hadi ifikapo 2030.
La France se tient résolument aux côtés de ses partenaires africains pour qu'ils puissent conduire leur propre agenda de transformation selon le chemin qu'ils auront défini pour eux-mêmes et par eux-mêmes conformément à notre engagement collectif dans le 4P.
Ufaransa ipo tayari kuunga mkono ili kusaidia kuifikia ajenda hii.
12 compacts sont présentés aujourd'hui, 12 chemins nationaux de stratégie pour décliner concrètement la feuille de route de nos partenaires qui ont choisi de prendre un chemin ambitieux de responsabilité, mais qui traduit aussi un engagement politique fort.
Kuna mikakati 12 kwa kila nchi ili kuweza kutengeneza mpango kazi kuelekea katika mwelekeo huu. Lakini hii ni utashi mkubwa wa kisiasa, hasa kwa ajili ya kurahisisha uwekezaji wa sekta binafsi.
Simplifier leur cadre administratif, faciliter l'investissement. La France a choisi de soutenir cette démarche en mobilisant au total 1 milliard d'euros d'ici 2030, à travers le groupe Alliance française de développement.
Ufaransa imeamua kusaidia mpango huu kwa kutumia euro bilioni 1 ifikapo 2030 kupitia AFP.
Ces investissements permettront d'accélérer l'accès à l'électricité, aussi bien via l'extension des réseaux publics que par le développement de mini-réseaux, de solutions solaires hors réseau portées par le secteur privé.
Uwekezaji huu utaharakisha upatikanaji wa umeme kupitia mitandao mbalimbali ya kitaifa, lakini pia kupitia sekta binafsi.
Cet engagement d'1 milliard d'euros de l'AFD s'inscrit dans la continuité de celui pris par la France en avril dernier à Paris, aux côtés de la présidente de la République de Tanzanie, dont je salue la mobilisation, de soutenir la transition vers des modes de cuisson plus propres, à travers la mobilisation de 100 millions d'euros supplémentaires pour combattre l'utilisation des combustibles liquides.
Na ahadi hii itaendelea inatokana na ahadi iliyotolewa mwaka jana mwezi Februari. Kwa hiyo ninaipongeza Tanzania kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wanaweka jitihada kuelekea nishati safi ya kupikia.
Les succès viendront, j'en suis sûr, et notre capacité à agir collectivement.
Kwa hiyo nina uhakika kwamba tukifanya kazi kwa pamoja, serikali, taasisi, sekta binafsi na taasisi mbalimbali za misaada,
Gouvernement, institutions, secteur privé, organisations philanthropiques, ONG. Cette initiative, que je salue une fois encore, prise par la République unie de Tanzanie, la Banque mondiale, la Banque africaine de développement et l'Union africaine, est une initiative absolument centrale qui correspond à cette philosophie à laquelle nous croyons, celle du 4P, celle que nous accompagnons, et qui correspond aux objectifs que nous partageons.
mpango huu ambao naupongeza sana kwa mara nyingine, hasa naipongeza Tanzania, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia na Umoja wa Afrika. Nadhani huu ni mpango ambao unaendana na falsafa yetu hasa na malengo yetu ambayo pia ni ya kwenu.
Permettre à chaque pays de porter sa stratégie pour décarboner, pour créer plus de richesses et pour atteindre ces grands objectifs en termes d'éducation et de santé.
Kwa hiyo kuhakikisha kwamba kila nchi itumie nishati safi kuboresha maisha ya watu, lakini pia hasa kuboresha elimu na afya.
Et c'est ce que ce programme permet, c'est pourquoi la France décide d'y investir 1 milliard d'euros.
Ndio maana Ufaransa imeamua kuwekeza euro bilioni 1.
J'invite ainsi l'ensemble des pays à rejoindre la déclaration de Dar es Salaam à
Kwa hiyo naona tamko hili la Dar es Salaam lipo katika mwelekeo mzuri. Kwa hiyo ni tamko la hatua madhubuti, na tutaendelea kuwa mshirika wa kuaminika ili tuweze kujenga hatma yenye ustawi kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo ni vita ya pamoja na ni vita ambayo tutaishinda kwa kushirikiana na wakuu wa nchi na serikali wote wa Afrika na washirika wengine wa sekta kiraia na sekta binafsi. Asante sana na nawashukuruni sana, natakia mkutano mwema. Kwaherini. Asante sana Mheshimiwa Macron kwa kuchukua muda huo wa kututakia kila la heri, lakini pia na kutupa ujumbe huu mkubwa wa mshikamano na kutunga mkono. Tumpigie makofi tena Mheshimiwa Rais Macron hata kama hayuko katika ukumbi huu ndefu sana, lakini yenye manufaa makubwa. Hii haijawahi kutokea. Naweza kusema kwamba labda hakujawahi kuwa na mkutano mkubwa kama huu katika bara la Afrika, labda kwa miaka 30 au 40, au haijawahi kutokea kabisa. Pamoja nasi tunaye mmoja ya mtu mwenye maono katika mipango hii. Tumemsikiliza sana lakini tumeona mengi kutoka kwake, lakini pia kwa miaka mingi sijawahi kuona changamoto ambayo ameishindwa, na mara nyingi anakuwa na maamuzi. Unapomwambia kwamba kuna kitu ambacho hakifanikiwi, ndipo anapoinuka na kutumia uzoefu wake. Ni mtu ambaye ana hamasa kubwa hasa katika kilimo na viwanda katika kilimo, lakini wakati wote amesema hakuna taifa ambalo linaweza kubadilisha kila ambacho inataka kuendelea nacho. Kwa hiyo amekuwa na mwelekeo huo katika upatikanaji wa nishati katika bara la Afrika, na hii si kwa bahati mbaya kwamba yeye mwenyewe lakini pia Ajay Banga walikuja na wazo hili wakishirikiana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakatuleta sote hapa. Sasa mabibi na mabwana, ninayo heshima ya pekee ya kumkaribisha kwa mara nyingine tena huyu mtu ambaye kwa sababu nzuri kabisa anaonekana kwamba ni mtu ambaye ni mtu mwenye matumaini kabisa Afrika, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Akinwumi Adesina, ili atuweze kutupa maelezo fupi, na baada ya hapo tutamkaribisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhitimisha.
Karibu daktari. Asante sana Victor. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali ambao mko hapa, waheshimiwa mawaziri, mawaziri wakuu, makamu wa rais na waheshimiwa wote ambao mko hapa, na Rashad rafiki yangu, rais wa taasisi ya Rockefeller, RJ Banga na timu yako yote. Ni vizuri sana kuwa hapa tunapoelekea mwisho. Wakati Vita akizungumza kuhusu mimi, unaweza ukadhani kwamba nimeweza kufanya haya yote peke yangu, lakini kimsingi si kweli. Mimi ni na nishati jadidifu nyumbani ni mke wangu Grace. Kwa hiyo nina mega ni mke wake Grace. Kwa hiyo nina maombi mengi ya kutosha sana. Ningeweza kuwa hivi nilivyo mimi isipokuwa kwa ajili ya mke wangu na uwezo ambao ameweza kunisaidia kuufikia. Asante sana Mheshimiwa Rais. Zimekuwa tumekuwa hapa na ninataka tu kusema nimeweza kufanya kile niliombwa kufanya. Ajay Banga, Rais wa Benki ya Dunia, mimi binafsi na Rasha, kwa msaada mkubwa ambao tumeweza kupata kutoka kwenu, tumeweza kuzindua misheni 300 au ajenda 300. Lakini misheni ya kwanza au ajenda ya kwanza niliyokuwa nayo ni wapi ambako tutaweza kufanya mkutano huu, na nadhani ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya ajenda hii, na haikunichukua sana muda mrefu au kuwaza mara mbili. Nikasema lazima tuwe na mkutano huu Dar es Salaam hapa Tanzania, na kuna sababu nzuri kwa nini nilichagua Tanzania. Na hapa Tanzania wakati tukifanya huu uamuzi, Kuna rais mwanamke pekee katika bara la Afrika kwa wakati huu tunapozungumza, ambaye ana nia ya dhati na ambaye ni mtu wa mabadiliko, na ni huyu rais ambaye mimi namfahamu, ambaye anaongoza kutoka kwenye moyo wake, na ninajua kwamba kama akitusaidia katika jambo hili tutaweza kufanikiwa.
Who is passionate, who is committed, who is dynamic. And I always tell her she is one president I know that actually leads with her heart. And I knew that if she helped us with this, we'll be able to get it done. And you can see all the heads of state and government that showed up here.
Na mnaweza mkaona wakuu wa nchi na serikali ambao wamekuja hapa 26, 27, mawaziri wakuu, makamu wa rais, wote wamekuja hapa.
26, 27 heads of state and government, prime ministers, vice presidents, everybody came up here. Mama Samia, you are very special.
Mama Samia, wewe ni mtu wa pekee sana.
Thank you very much, Mama.
Asante sana mama, tunakushukuru sana kwa ukarimu wako.
We're very grateful. Thank you for your generosity. Thank you for all the resources you made available to us.
Asante sana kwa rasilimali ambazo umefanya zipatikane katika mkutano huu.
Thank you for everything that you've done.
Asante kwa kila kitu ambacho umekifanya.
Now, of course, as we've been here, the issue is, what did we hear?
Sasa kwa kuwa tumekuwa hapa, hoja ni kwamba nini tumesikia?
We heard about the fact that we cannot have a continent without electricity.
Tumesikia kuhusu kwamba hatuna uwezo wa kuwa na bara ambalo halina umeme.
We heard about the need to make sure that we close that electricity access gap 100%.
Tumesikia kuhusu uhitaji wa kuhakikisha kwamba tunafunga gapu iliyopo ya umeme 100%.
We heard about the need for us to develop, and you heard all the great comments about heads of state and so on, to have generation capacity, to use all of what we have, hydro, solar, wind, to use everything that we have to make sure that Africa can light up and power itself and therefore propel its economy forward.
Tumesikia umuhimu wa sisi kuendelea, na nadhani umesikia wanajopo wakizungumza wakuu wa nchi na serikali. Lazima tu tuna uwezo wa kuzalisha umeme, tutumie kila tulicho nacho, maji, jua, gesi, tutumie kila uwezo wa kuwasha taa na kuwa na umeme ili iweze kusukuma maendeleo yake mbele.
We heard that Africa cannot be in the dark.
Afrika haiwezi kubaki gizani tena.
We heard that Africa is tired of being a poor continent, and you cannot be a rich continent unless you have electricity to power your economy.
Afrika imechoka kuwa bara maskini, na hatuwezi kuwa bara
We heard that we need to invest
kukuza uchumi wetu
in transmission infrastructure to make sure we can get power from where it is stranded in those cases to where it needs to go.
katika miundombinu ya kusafirisha nishati ya umeme ili tuweze kutoa umeme ulipo ili uweze kwenda maeneo yanayotakiwa.
We heard about the need for us to have new grids that are smart grids that can allow us to use renewable energy and actually get those into the grid.
Tuna hitaji la kwamba tuna gridi za kisasa, gridi janja zinazoweza kupokea nishati jadidifu.
We heard from the heads of state and government here tonight about the importance of reforms of utilities, the need to have power purchase agreements that are very independent, transparent, and also competitive.
Tumesikia kutoka kwa viongozi wa nchi na serikali leo wakizungumza juu ya umuhimu wa mageuzi ya utoaji wa umeme, mageuzi ya miradi yetu mikubwa ya nishati, kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushindani na uwazi.
We heard about the need to have independence
Tumesikia kuhusu umuhimu wa kuwa na
We heard about the need to have tariff structures to make sure that all those companies, the private sector, CEOs that are all here can make those investments needed.
utaalamu. Tumesikia kuhusu umuhimu wa ushirikiano wa sekta binafsi, maafisa watendaji wakuu ambao wako pamoja na sisi hapa.
We heard just right now about why no one size fits all, that we have grid, we have mini grid, we have off grid.
Tumesikia sasa hivi tu kutokuwa na njia moja tu ya kutatua changamoto hizi. Tumekubaliana kwamba tuna gridi, lakini tuna mifumo ya utatuzi nje ya gridi.
We heard about the need for us to have distributed energy, renewable energy, independent, procured that works.
Lazima tuwe tuna nishati za aina nyingi ambazo zinajitegemea, zinazoweza kununuliwa kwa njia tofauti.
We heard about the last mile connectivity we must have. Because at the end of the day, it doesn't matter what we do, we have to connect people to electricity.
Lazima tuwe na muunganiko, kwa sababu mwisho wakati haijalishi nini tunafanya, lazima tuweze kuwaunganisha watu kwa umeme.
And we heard today about the most important thing for me is the political will to change.
Na leo tumesikia kuhusu jambo la msingi kuliko yote kwangu mimi binafsi, utashi wa kisiasa kwa mageuzi, kama Victor alivyokuwa akisema.
As Victor was saying, political, for me, I always said, my way of making decisions is very simple.
Kwangu mimi ninasema siku zote, utashi wangu wa kufanya maamuzi ni rahisi.
I write down the things I hate and I do the opposite.
Ninaandika vitu ninavyotaka na ninaandika vitu ninavyovichukia na ninafanya kinyume.
No economic mathematics analysis, no very complication.
Wala sihitaji mahesabu magumu sana kwamba sisi hapa hatuna umeme, lazima kitutie aibu kama Waafrika, kwa sababu imetutumia muda mrefu sana, lakini sasa tunaenda kuleta umeme na kuondoa aibu hii.
The fact that we don't have electricity should make us to be ashamed. It has taken us a long time, light bulbs developed, but now we are going to power ourselves and remove that shame. Let it develop, we must develop.
Lazima tuendelee, na ndicho ambacho wakuu wa nchi za Afrika wamekisema na wanataka kufanya.
Try. That's what our heads of state in Africa said. I listened to what the president of Liberia said.
Nimesikia kile ambacho rais wa Liberia amesema hapa.
He said, we don't put our signatures, I'm sure he was talking for everybody.
Amesema hatuweki tu sahihi zetu hapa, na najua alikuwa anaongea kwa niaba ya kila mtu.
We don't put our signature into things we do not believe.
Hatuweki sahihi zetu katika vitu ambavyo hatuviamini.
Our hearts of our heads of state are here. That's why they are here.
Mioyo ya viongozi wetu wa nchi wako hapa, na ndio maana wako hapa.
And we want to thank you. Please help me in thanking them.
Tunawashukuru sana. Tafadhali nisaidieni kuwashukuru wakuu wa nchi na serikali.
Thank you for your commitment. Thank you for your passion.
Asanteni kwa ahadi zenu, asanteni kwa nia zenu, asanteni kwa njozi zenu, asanteni kwa namna ambavyo mmechukua hili kama jambo la moyo na sio jambo la kichwa.
Thank you for your drive. Thank you for the way in which you are taking this as a matter of heart, not a matter of the head. And we know that with you we can succeed, because political will is the currency of development.
Na tunatambua kwamba tukiwa na ninyi tuna uwezo wa kufanikiwa, kwa sababu utashi wa kisiasa ndiyo hasa tunachohitaji kuendelea leo, na leo tumepata hicho katika mkutano huu.
Today, we have all that What else we do?
Nini tena ambacho tumefanyaje?
Ajay is not here, Anna is here, representing Ajay Banga somewhere.
Banga yuko hapa, ni rafiki yangu. Ana yuko hapa akimwakilisha Ana Banga.
We talked about how we are going to finance
Tumezungumza namna gani tunaweza kugharamia mradi huu mkubwa
the World Bank, African Development Bank, we engage African Rockefeller Foundation,
kutoka Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, tukipata pia msaada kutoka kwa taasisi ya Rockefeller, tukihamasisha asasi nyingine kwa namna ya pekee sana ni Global Energy Alliance for People and Planet.
together in a tremendous way, Global Energy Alliance for People and Planet. We have the work
Tumepata kusikia kutoka Sustainable Energy for All na wengine wote ambao wanajishughulisha katika kazi hii, namna gani tunagharamia mradi huu. Na kuweza kugharamia hapa tunahitaji umma, tunahitaji sekta binafsi, tunahitaji mtaji huu. Na nataka kutumia fursa hii kuwashukuru maafisa watendaji wakuu wote ambao wameweza kufika hapa, kwa sababu pasipo sekta binafsi hatuna uwezo wa kufanikiwa. Tuwapigie makofi sekta binafsi katika hili. Sasa tulipokuwa katika jopo hili tumesikia kutoka kwa wakuu wa nchi na serikali umuhimu wa mikopo ya bei yenye riba nafuu. Mwisho wa wakati lazima tupate riba nafuu na mikopo ya muda mrefu ili nchi zetu ziweze kufanya uwekezaji huu unaohitajika. Nataka kuwashukuru ninyi nyote kwa kutuunga mkono, wakuu wa nchi na serikali, Ajay Banga na timu yake kutoka Benki ya Dunia, kwa maana ya AIDA ya ada 21 ulikuwa ni mpango mkubwa sana na tunawashukuru kwa msaada huo. Benki ya Maendeleo ya Afrika pia na ina mfuko wake ambao unakuja, na tunasema kwamba waheshimiwa wakuu wa nchi, tumeweka lengo kubwa sana kuhakikisha tunapata dola bilioni 25 zitakazosaidia nchi 37 za uchumi wa chini. Tunataka nyinyi muwe na ahadi zenu, kujitoa kwenu ili kuweza kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya hivi. Tunawashukuru mapema hata kabla ya tukio hili kutokea. Ninapofunga hotuba yangu, ninapenda pia kusema kwamba nataka niseme vitu vichache kuhusu shukrani. Unajua kwamba maisha ni namna kwamba ukiwa na vitu vikubwa, mimi huwa ninajiambia kwamba unajua tu sijali taasisi yako inaitwaje, lakini tunapofanya kazi pamoja tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na hivyo namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba ajenda 300 inafanikiwa? Ni kama mti mkubwa sana wa mbuyu katika kijiji cha Afrika. Ukiweka mkono wako kuuzunguka hauwezi, lakini ukiunganisha mikono ya watu wengi katika mti wa mbuyu mnaweza mkakutanisha mikono yenu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kazi. Ninyi ambao mmetoka dunia nzima, kutoka katika sekta binafsi, mawaziri, wakuu, makamu wa rais, asasi za kiraia, ninyi nyote ambao mmekuja kutuunganisha mikono ili tuweze kufanya jambo hili. Na ninapenda kuwashukuru sana kwa dhati kabisa. Kuna timu kubwa sana ambayo imefanikisha jambo hili. Hamtawasikia hawa watu, lakini nataka niwaulize wasimame popote walipo. Kamati ya maandalizi kutoka Tanzania, tafadhali ninaomba msimame. Hii ni timu kubwa sana, na kuna timu pia kutoka Benki ya Dunia ambayo wamekuwa wakilifanyia kazi. Tafadhali na ninyi msimame tuwaone. Na timu nzuri ambayo inatoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, tafadhali nani naomba msimame. Watu kutoka Rockefeller Foundation na pia kutoka Dami kutoka Sustainable Energy for All, tafadhali wote ninaomba msimame. Ninaomba tuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya. Mheshimiwa Rais, una watu wazuri sana hapa Tanzania. Una watu wakifanya kazi na hawaonekani, watu wa vyombo vya usalama, madereva, polisi, watu wakitupatia maji, watu wakisafisha sakafu. Mheshimiwa Rais, nimekuwa na hisia ninapolisema hili, samahani sana, lakini ni watu ambao hatuwaoni ndio wanaofanya kazi bora kwetu sisi. Asante sana. Ninapohitimisha, ninapenda kutamatisha kwa kusema kitu fulani, kitu ambacho kilikuwa nje, lakini nataka sasa nikilete hapa. Leo, jana, na hata kabla sijafika hapo, ngoja niseme Mheshimiwa Rais kwamba tunapoenda katika mkutano wa wakuu wa nchi mwezi ujao, ninapenda kuishukuru Kamisheni ya Umoja wa Afrika kwa sababu kazi hii tunayoifanya ni kile ambacho Ajenda 2063 imefanya kutoka Umoja wa Afrika. Sijui kamishina wa nishati wa Umoja wa Afrika yuko wapi? Kama hayuko hapa, tafadhali peleka taarifa kwa Musa Faki, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika.
Tunapoenda katika kikao cha wakuu wa nchi na serikali mwezi ujao, napenda kukushukuru wewe na wakuu wengine wa nchi na serikali kwa kuhakikisha kwamba haya maazimio yanaakisiwa katika kile ambacho tunaenda kukifanya mwezi wa pili, na ninajua tuko katika mikono salama. Kwenye kuhitimisha sasa, jana ilikuwa ni siku kubwa sana, sio kwa sababu ya mkutano huu, lakini kwa sababu jana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na kwa sababu hatukuwa na fursa ya kusherehekea kuzaliwa kwake, tulikuwa nje kidogo. Sasa nataka niwarudishe, nataka sasa muungane na mimi katika kusimama, waheshimiwa mliopo hapa ninyi nyote, tutakapokuwa tukiimba kwa Kiingereza, kwa Kifaransa, kwa Kiswahili, kwa Kiarabu, ni kitu kile kile tu hapa. Sasa wimbo unaoimbwa ni wa kumtakia kumbukizi ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, President Samia. May the good Lord bless you.
Asante sana, hongera sana Mheshimiwa Rais. Tafadhali chukueni nafasi zenu. Na niseme tena ninapoondoka katika kibweta hiki kwamba sisi kama Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia, taasisi ya Rockefeller na wabia wote walioko hapa tumewekeza katika nchi zenu na tunaona mabadiliko pia katika nchi hii. Na kwa nini tunawekeza hapa? Ni kwa sababu Tanzania jamani, ina uwezo wa kukopesheka. Na kama Tanzania ina uwezo wa kukopesheka, hii inamaanisha kwamba rais wake Mama Samia na yeye anakopesheka. Hongera sana mama, Mungu akubariki sana na asante kwa kila mmoja wenu.
Tumpatie makofi ya kutosha wakati Mheshimiwa Rais akija kwa ajili ya hotuba ya kufunga mkutano huu. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, Mheshimiwa Ajay Banga, wakuu wa taasisi za kimataifa mliopo hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nipo hapa kuwapongeza. Ninawapongezeni ninyi nyote kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu wa kihistoria wa nishati. Ninapongeza na kuwashukuru kwa kushiriki vyema katika mkutano huu ambao ulileta sauti mbalimbali na mawazo mbalimbali kutoka kwa watunga sera, kutoka serikali, mashirika ya kimataifa, taasisi za kitaaluma, sekta binafsi na asasi za kiraia. Imekuwa ni jukwaa la kufanya maamuzi na kutoa ahadi kwa ajili ya kuharakisha upelekaji wa nishati endelevu jumuishi kwa zaidi ya watu milioni 3 ndani ya bara la Afrika. Tamko la Dar es Salaam ambalo tumelipitisha ni nguvu itakayotusukuma karibu zaidi katika kutimiza ndoto za waasisi wa mataifa yetu Afrika ambao walikuwa wakiutamani sana ukombozi wa pili wa Afrika ambao ni ukombozi wa kiuchumi. Na mtakubaliana nami kwamba Afrika haiwezi kufikia maendeleo ya kiuchumi bila kuhakikisha kwamba kuna nishati ya kutosha kwa watu wake. Kwa hiyo nawapongeza kwa mara nyingine tena kwa kuandika historia hapa jijini Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, Ilikuwa ni heshima kubwa sana kwetu kuwa wenyeji wa mkutano huu na kutekeleza jukumu letu la kuchangia katika kuliangaza bara letu. Baada ya kujadili kuhusu upatikanaji wa umeme, lakini pia tuliangalia mbinu mbalimbali za kuhakikisha kunakuwa na nishati ambayo ni ya bei nafuu na ambayo ni endelevu. Tumefanya maamuzi kuhusu haja ya kutafuta vyanzo mbalimbali vya rasilimali ili tuweze kulifikia lengo letu la pamoja la upatikanaji wa nishati, hasa kwa kuangalia jukumu la sekta binafsi. Ninaamini kwamba mikakati na ahadi ambazo zimefanywa hapa Dar es Salaam zitaleta mageuzi katika mawanda ya nishati ya Afrika ifikapo 2030. Waheshimiwa viongozi, wakati tukiondoka hapa Dar es Salaam, tunaondoka na mipango kazi kwa ajili ya kuchukua hatua za kuharakisha upatikanaji wa nishati. Ninapenda kuzipongeza nchi 12 ambazo zimeleta mipango yao ya kitaifa ya nishati. Naamini kwamba nchi hizo 12 zimekuwa vinara, lakini kuna nchi zaidi zitaungana nasi. Napenda pia kuwashukuru washirika wetu wote kwa kushiriki katika mkutano huu kwa siku hizi mbili. Tunapochukua hatua za kisera, mikakati ya nishati ni fursa kwetu ya kuonyesha uwezo wetu wa kufanya kazi kwa pamoja na kushirikiano kuyafikia matamanio ya watu wetu, lakini pia malengo ya maendeleo ya dunia. Tunapohitimisha mkutano huu, ndipo kazi hasa inapoanza. Kuna changamoto mbalimbali mbele yetu katika kushughulikia pengo la nishati barani Afrika. Kwa hiyo tunaamini kwamba ushirikiano na ambao umeonyeshwa katika mkutano huu kupitia wadau mbalimbali, serikali, washirika wa maendeleo na taasisi za fedha kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya ajenda 300 vitafikiwa. Baada ya maelezo haya mafupi, sasa ni heshima yangu ya pekee kutamka rasmi kwamba mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika kuhusu nishati sasa umefungwa. Ninawashukuruni sana.
May I request that we all stand up
Naomba sote tusimame na tumpigie makofi kumwaga Mheshimiwa Dr.
and let's put our hands together for Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan akiwa anaondoka ukumbini.
Distinguished delegates, we still have one final session will speak for 5 minutes, but I would now like to request that the head of state now will take leave while the rest of us stay back for 10 minutes.
Waheshimiwa wajumbe, bado tu ambao ni watu wawili tu watazungumza kwa dakika 5, lakini naomba sasa wakuu wa nchi na serikali waondoka na sisi wengine tutabaki kwa dakika 10.
May I request the heads of delegation to also follow Her Excellency Dr.
Ninaomba sasa wakuu wa ujumbe tuambatane
Samia Suluhu Hassan, all the heads of delegation and the heads of state.
na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyoondoka. Wakuu wa ujumbe wa nchi mbalimbali, tafadhali tunaweza kuandamana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na wengine tubaki kwa dakika 10 za ziada kwa ajili ya majadiliano ya mwisho.
The rest of us will stay back for a brief 10-minute session before we follow suit. Kindly take note, after 10 minutes,
Naomba tuzingatie kwamba
Umefungwa na mwenyeji Rais Samia Suluhu Hassan. Takuacha kidogo usikilize muda si mrefu kutoka sasa kile kinachoendelea katika majadiliano atakapokuwa wameketi vizuri. Lakini mkutano huu umeibuka na azimio la Dar es Salaam, ndio linaitwa hivyo. Kwa hiyo hii ni historia muhimu, azimio ambalo litafikisha ndoto ya viongozi wa nchi wakubwa 25 walioketi hapa kuelekea 2030, ajenda ya M300. Mimi ni Ana Mwasioke. Nje ya ukumbi huu wako wenzangu Maulidi Kambaya na Esero Mafuru anazungumza na wadau washiriki wa mkutano huu kabla hatujahitimisha haya matangazo, ili kupata hisia zao, nini wamejifunza kutokana na mkutano huu na matarajio yao yapi katika kuimarisha Afrika.